Azidi kutakasika. Si muda mrefu Mwokozi atoe tamko, sasa ni mwisho. Mchafu azidi uchafu, msafi azidi kutakasika. Bwana Yesu tunakusihi, tuokoe na ya dunia hii, ili ujapo mawinguni tuwe wako tukulaki. Bwana Yesu tunakusihi, tuokoe na ya dunia hii, ili ujapo mawinguni tuwe wako tukulaki. Si muda mrefu Mwokozi atoe tamko, sasa ni mwisho. Mchafu azidi uchafu, msafi azidi kutakasika. Si muda mrefu Mwokozi atoe tamko, sasa ni mwisho. Mchafu azidi uchafu, msafi azidi kutakasika.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa kweli si muda mrefu Mwokozi wetu arudi. Sasa somo la leo linasema ishi kimkakati. Ishi kwa nini? Kimkakati. Ndio tunaanza mwaka mpya wa 2026, mwaka mpya bado mchanga, lakini tusipoishi kimkakati, mwaka huu nao ukaisha, ikawa kama miaka mingine kiasarasara. Ishi kimkakati. Na kwa nini tuishi kimkakati? Sema ili tufanikiwe katika mambo yote. Ili tufanikiwe katika nini? Yaani tusibakishe chochote. Tufanikiwe katika mambo yote. Tuishi kimkakati. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nini maana ya kuishi kimkakati? Maana yake unahakikisha kwa neema ya Yesu huu mwaka ni wa mafanikio. Huu mwaka ni wa nini? Wa mafanikio. Ndio maana hilo fungu letu kuu, waraka wa tatu wa Yohana, fungu ni lile fungu la pili. Anasema hivi, hebu soma dada kwa sauti kubwa au bado? Anasema hivi, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Naomba ufanikiwe katika mambo yote. Ndio. Na kuwa na nini? Na afya yako kama vile roho yako ifanyavyo nini? Ifanikiwavyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yohana amejitahidi kufanya muhtasari wa kile kinachotakiwa ili kuishi kimkakati. Ni mafanikio katika mambo yote. Waisraeli, ukisoma mambo ya Walawi sura ya 23 hadi 25, walipewa mikakati, lakini akawa naongelea tu ile saba, siku saba za wiki. Huo ni mkakati. Fanya kazi siku ngapi? Siku ya saba wafanya nini?
Pumzika. Haleluya.
Amen.
Hiyo inatosha. Siku 7 za kazi mfululizo na unafanya mambo yote, inatosha kukufanya uwe na afya. Kwa mfano, kama wewe ni mgonjwa mlegevu legevu, dhaifu dhaifu, ufanye mazoezi kwa siku ngapi? 6. Siku ya 7 unakuja kupumzika, tayari umeimarika, moyo unaenda vizuri, pampu ya moyo didin, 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 didin. Akili, nyaya zote zinawaka moto, nyaya zimeamshwa. Haleluya.
Amen.
Ufanye mazoezi lakini unakula vizuri. Daniel alisema kwa sababu alijua wanaishi huko upaganini, aliomba yeye siku 10, aliongeza siku 3. Siku 10 utujaribu, alafu uangalie uamue mwenyewe. Alafu akamwambia wenzake, sasa mwendo ni kula vegetarian diet. Tunakula mbegu mbegu, mboga mboga na nini na matunda. Siku 10 tu. Siku moja bwana, nikatoa wazo kwa kanisa moja, bwana, hebu haya makambi safari hii tusile nyama, tufanye kama Danieli, tuongeze tu siku 3 mbele, lakini siku hizi 7 za makambi tule mbegu mbegu, mboga mboga na matunda, kunywa maji na kula matunda ya kila aina. Hey, mchungaji, watu wanakuwa wakali. Sasa niliwaambia tuishi kiafya. Yaani siku 7, siku chache sana. Unahakikisha kama ni mazoezi unafanya mazoezi, kama ni maji unakunywa kwa muda, sio unakunywa unagarikisha mwili. Unakunywa kidogo. Unatulia kwa siku 7. Mazoezi hayo mazuri. Haleluya. Halafu unafanya nini? Mazoezi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Halafu unakula vizuri, unahakikisha leo mbaazi, kesho njegere, kesho kutwa, unahakikisha umepangilia vizuri na matunda, mnachinja majogoo ya matikiti, majogoo ya mananasi, mnachinja matunda matunda, rojo rojo, machungwa machungwa. Siku 7 tu uhakikishe una afya nzuri. Haleluya.
Amen.
Hapo umeishi kimkakati.
Amen.
Haya ni mafanikio ya afya. Kufanikiwa katika mambo yote, uwe na afya yako.
Yeah.
Na bila afya nakwambia huwezi kufanikiwa kiuchumi. Na bila mafanikio kiuchumi huwezi kupata mchumba kama wewe ni kijana.
Eh.
Ili ufanikiwe uwe na familia, uwe na afya kwanza, uwe na nguvu. Haleluya.
Amen.
Ukishakuwa na afya, kuna miaka 7 hiyo inaitwa ya utajiri.
Amen.
Miaka mingapi?
7.
Ule mwaka wa Bwana unaitwa mwaka wa Sabato. Yusufu aliambiwa kuna miaka 7 ya shida inakuja, sasa tumia akili yako. Miaka 7 mfululizo, na alama yake ng'ombe walionona na masuke yaliyofanya nini? Kama unaishi kimkakati ndani ya miaka 7, kama ulikuwa maskini wa kutupwa unakuwa tajiri wa kutupwa. Haleluya.
Amen.
Miaka mingapi? 7. Si una nguvu sasa?
Amen.
Hausemi ninaumwa umwa hapo tena, naumwa mgongo wewe. Mara kichwa kinauma uma. Pengine hata unywe maji vizuri na ufanye mazoezi vizuri. Ukishakuwa na afya nzuri, hakuna kinachokuzuia. Weka mikakati, lima, fuga, fuga vizuri. Kuna wengine wanaibuka tu na kuku. Haleluya.
Amen.
Mayai tu. Wengine halafu kuku ni rahisi, anaatamia yeye mwenyewe. Siku hizi kuna taa, unaweka network ya taa, taa zinaatamia. Haleluya.
Amen.
Fuga, wengine wanaibuka kwa mbuzi tu. Unajua mbuzi haihitaji rangi kubwa kama ng'ombe. Vinakula kula tu. Pss, pss, me, unafuga fuga tu. Ndani ya miaka 7 wewe umeibuka. Haleluya.
Amen.
Miaka 7, mwaka wa 7 ni mwaka wa Bwana wa shukurani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Halafu Israeli walikuwa na 7 mara 7, mwaka 49. Sasa hiyo ni ustawi wa kitaifa kwa njia ya utamaduni. Utamaduni na nini? Na maendeleo. Taifa likishalimbikiza, kwa mfano, kuanzia tupate uhuru mpaka leo ni mwaka wangapi? Mwaka 61 mpaka 21 ni miaka mingapi? Miaka 60. Kwa taifa ni miaka 70. Lakini miaka 50 ni tosha. UBA ya kwanza inatakiwa taifa Tanzania ingekuwa iwe kama Ulaya. Nashukuru sasa hivi Tanzania inajivuniwa na mataifa wanatamani kuja kujifunza wapi?
Kwa sababu ya mserereko, tuna magari ya mserereko inaitwa mwendo kasi. Watu wanatamani kuja kuona Tanzania kama Ulaya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hey, na maendeleo yaje haraka, lakini kwa ule mwaka wa yubile, ile panda itakapolia ya yubile itakapolia, inatakiwa nchi iwe imeendelea, taifa, utamaduni. Ule mwaka wa yubile wanasema Walawi na makuhani wanapeleka tarumbeta nchi nzima. Ni mwaka wa pumziko kwa nchi, mwaka wa yubile. Sema yubile.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maendeleo ya kitaifa kwa upande wa kiroho sasa, maana wasema hivi, hakuna utamaduni, taifa haliwezi kufanikiwa kimaendeleo, kisayansi, kiutamaduni kama watu wana njaa, hawana muda wa kukaa kubuni vitu. Ndio maana wenzetu wanabuni namna ya kwenda mwezini, wana chakula cha kutosha, hawahangaiki. Sisi tunahangaika, tunakimbizana na muda, tukachimbechimbe ardhi tupate angalau chakula cha kukaa wapi? Tumboni. Lakini vipi ukishashiba, una chakula cha kutosha, ushatajirika, una muda, unapumzika vizuri, maana ukiamka umelala vizuri, ina maana akili yako inachaji. Haleluya. Beti inafanya nini? Kazi. Na kwa kanisa ndio utamaduni wenyewe. Mwaka wa Roho Mtakatifu ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Yesu amekuja kutangaza mwaka wa Bwana uliofanya nini? Roho Mtakatifu akija ndio watu wengine wanakuwa waimbaimbaji tu. Yaani hawana muda wa kwenda kuhangaika kulima. Wanaimba tu, wanajifunza, wanatengeneza koo. Haleluya.
Amen.
Wanabuni nyimbo, wanaimba kisayansi na kisanaa, wanatengeneza vitu. Ni mwaka wa utamaduni. Wanaoimba wanaimba, wanaojifunza kuhubiri wanahubiri, wanaongonjera wanaimba ngonjera. Taifa limekuwa na utamaduni wake, ndio vipawa vya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kutangaza sauti zinatangaza ufalme ni karibu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na ile saba ya mwisho ile ni milenia ya amani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna dunia hii imeruhusiwa tu miaka 6,000 za utumishi, mwaka wa 7,000 ni mapumziko mbinguni. Sasa hiyo ni mapumziko, Mungu anakambika na watu wake. Ndio maana shetani anapokusanya jeshi la dunia nzima kuivamia kambi ya wateule, moto unashuka kutoka mbinguni unawaangamiza. Kwa nini? Anasema uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyefanya nini? Tunaanza kuzoeana na Yesu hapa hapa. Neno amefanyika mwili, amekaa nasi. Tunajifunza kuishi naye kwa njia ya maombi na kumtafuta Roho Mtakatifu na kujikabidhi kwake. Mpaka sasa huu mwili wa unyonge unabadilishwa. Ile panda itakapolia, sio panda ya yubile, ni ile panda ya mwisho. Parapanda italia, parapanda. Ile parapanda ikilia, huu mwili wote wa unyonge, wale kwanza waliokufa katika Kristo wanafufuliwa kwanza. Tunakutana na ndugu zetu, jamaa na marafiki waliokufa, waliochoka wakalala. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, wanabadilishwa. Ukija katika sura ile ya 15 ya Wakorintho wa kwanza, anasema huu damu na nyama havitaurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Tunabadilishwa, tunashirikishwa asili ya Mungu ya kutokufa, tunageuzwa, tunang'aa. Haleluya.
Amen.
Uzima wa milele. Hayo ni mazoezi ya kuingia mbinguni kwa shangwe. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanasema mchungaji niombee, natamani parapanda ikilia niwe tayari kuingia mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nataka kusema hivi, Yohana anasema naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako inavyofanya nini? Inavyofanikiwa. Hebu tuangalie Yesu anamaanisha nini anaposema kufanikiwa. Kufanikiwa ni hivi. Luka sura ya 2 fungu la 52. Hebu soma wewe. Sio una Biblia? Soma kwa sauti lakini.
Luka 2:52 anasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Katika hekima na nini? Akimpendeza Mungu na nani? Hekima kiakili. Akili. Yesu alikuwa anajifunza sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Halafu na kimo kimwili. Na ndio maana pia alikuwa pande la mtu lenye nguvu sana, kwa sababu alikuwa hata hivyo ni seremala, seremala, kazi, kazi. Haleluya.
Amen.
Hata baadaye alipoanza kazi za umma alikuwa anatembea hachoki vijiji vyote na miji yote, na akikamata mgonjwa anaponya.
Yote.
Haleluya!
Amen.
Na ule mkono ndio sasa unafanya useremala. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika hekima na nini na kimo alikuwa vizuri.
Na kimo.
Haleluya!
Amina.
Ili urefuke, sio unakuwa kifupi nyundo. Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe sana. Akimpendeza Mungu na nani? Kumpendeza Mungu manake kijamii, utamaduni. Yesu alikuwa kwanza akisimama, unajua kuna wachungaji wengine wakihubiri nusu saa tu watu wanasinzia, wanalala. Kwa nini? Material haitoki vizuri. Wengine masaa 3, kuna rafiki yangu anaitwa Ruguri, masaa mangapi?
Tatu.
Na watu hawachoki, wanafurahia tu mahubiri yaendelee. Wewe je? Lakini Yesu siku 3 mpaka watu wanasahau kula. Ina maana watu walikuwa wanatekewa. Haleluya.
Amen.
Na wanasahau na kufanya nini?
Kula.
Umesahau chakula. Siku ngapi?
Tatu.
Na hakuna mtu anayeangalia saa. Yaani mbingu imeshuka chini. Kila mtu anatamani akae hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana alikuwa akiwapendeza wanadamu kwa kuwaletea mbingu iwe karibu na wao. Haleluya. Alafu alikuwa akimpendeza Mungu. Ili wapendeze wanadamu, anza kwa kumpendeza Mungu. Alikuwa anaomba usiku mpaka kuna kucha. Kuna siku akaomba mpaka ule ubinadamu ukavikwa nguvu kutoka juu, akabadilika, ngozi ikawa nyeupe kama theluji, uso ukawa kama jua. Maombi pendeza Mungu. Mpaka siku ile anasulubiwa msalabani, unajua hajalala huyu mtu. Watu wengine wanafa, yeye hakulala mpaka kumekucha. Anaambia wanafunzi wenzangu, kesheni na mimi hata saa hii moja.
Moja.
Mimi natamani ili kanisa liweke mikakati, muwe na kashamba kenu, muhakikishe ndani ya kashamba mmekatumia vizuri, mmeboresha, mmejenga vizuri, alafu kwenye makambi tukutane, makambi ya mwaka huu. Na tumegawa makambi haya, dumila juu na dumila chini. Yatakuwepo makambi haya.
Mawili.
Nataka nikutane na nyie kwaya ya Mkundi, mmekundika kweli kweli.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na muimbe kweli kweli, haleluya.
Amen.
Na mkija mkitoa sadaka mnavuka na magoli, haleluya. Na mnakuja mko vizuri, hamko goigoi kwa sababu tunaishi mikakati, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Tusimame. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.